Is a good document.
Na viongozi wanaoandaa mkutano wa BBI katika uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega wametembelea uwanja huo na kukagua tayari kwa mkutano huo wa Jumamosi. Katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli aliongoza shughuli hiyo asubuhi ya leo.
KTN is live. We want to start by thanking the KTN for having made it sure that this inspection event of our stadium is live. And I want also to thank the area leaders, particularly the women rep, Sister Elsie, my brother, my own son, Senator Malala, and several MCAs that we have here, Honorable Sots, who is a member, a nominated member of parliament, and a son of this area. I want to thank you very much for having turned up to come and inspect the grounds. I've been just talking to the governor. Governor would have been with us here right now, Governor Oparanya, but he's working on other logistics as far as this Saturday meeting is concerned. As you are aware, this is a national event. It is not a county event. National leaders will be here and they will be talking to Kenyans from here, not only to Luhyas. Luhyas will be hosting, but the general purpose of this meeting will be to address Kenyans from Bukhungu. And what I want to tell them that they should be proud about BBI. BBI, for those people who listen, who care to listen, is our own. It's me who proposed 2017 on 1st of May that the time has come for us to revisit our 2010 Constitution.
Event. Jambo la pili, mimi kama senator, juzi tukiwa tarehe 12 tukiwa kule Bungoma, nilisema vizuri sana ya kwamba sitaruhusu mkutano wowote ufanyike Kakamega County kama mkutano wa viongozi wa Kenya huko hapa Bukhungu. Na nataka kurudia tena hapa leo. Sasa hivi tumekuwa kule Mumias na wale watu wa Tangatanga wakiongozwa na Washiali, Khalwale na Rashid wakisema ati kama mimi ni mwanaume niende nikataze hiyo mkutano. I want to tell them here ya kwamba mimi kama senator sitaruhusu mkutano wao ufanyike. Mkutano ni moja na mkutano ni Bukhungu Stadium. Kama hao ni wanaume watoke nje ya nyumba zao waende kwa hiyo mkutano, ndio tutakutana nao. We don't want people, wale watu ambao wanaregesha kabila yetu nyuma kila wakati. Tumekuwa kwa mara nyingi sana nje ya